Maziku Maziku tena. Bwana, nikiwa ndani ya Chanika Chanika mwisho stendi jiji la Dar es Salaam. Bwana, nakuletea mradi hapa wa viwanja kama unavyoona, viwanja hivi hapa viko tambarare. Hivi viwanja bwana, viwanja vya mbele kama kawaida unavyoona kwenye mtaa vinauzwa milioni 5.5 milioni. Umeme kama unavyoona, huduma zote za kijamii zinapatikana, maji yapo. Usafiri kutoka hapa na kwenye lami ni mwendo wa dakika 2 tu, unashuka unakuja site. Viwanja vikubwa vina 20 kwa 20, huduma zote za kijamii zinapatikana. Milioni 5.5 kutoka na kwenye lami ni dakika 2 tu, na ukishuka kama ukiona dakika zimepita usinunue hichi kiwanja. Unaona location hiyo hapo. Unaingia ina mitaa kama yote. Eneo letu ni hapa lote unaloliona lina viwanja. Hivi viwanja vya ndani vinauzwa milioni 5 5. Viwanja vya ndani. Bwana, mazungumzo kwenye hii biashara, mazungumzo unatakiwa ufike site. Unapofika site unaangalia viwanja, umeona bwana, umevipenda, tunakaa chini tunafanya mazungumzo. Kwa hiyo viwanja hivi hapa vinauzwa milioni 5, viko Chanika mwisho stendi, na kutoka hapa na kwenye barabara ni mwendo wa dakika 2 tu. Bwana, sio vya kuvikosa, viwanja viko tambalale, viko sehemu nzuri kabisa. Watu wote mnakaribishwa. Bwana, huu ndio muda wa kuokota viwanja karibu na barabara ya lami. Bwana, ukichelewa usije ukanilaumu. Maziku, nataka kiwanja cha lami karibu na barabara ya lami. Sijui mimi nataka nikitoka tu nipande gari, sijui nikishuka sitaki bodaboda. Huu ndio wakati sasa, viwanja hivi hapa milioni 5, unajiokotea kiwanja safi, unajenga nyumba yako. Ukitoka tu unachukua gari unaondoka, ukishuka unaingia nyumbani kwako bila ya bodaboda, bila ya bajaji, hata saa 6 ya usiku, saa 8 ya usiku, muda wowote. Viwanja hivi hapa kama unavyoviona, nyama mpya, watu wanagombania. Sasa wewe ukiviona tu chukua chuma, fika saiti. Ukichelewa usinilaumu. Viwanja vipo vichache na watu wanakimbilia. Milioni 5 unajipatia eneo lako safi la kutosha, unatoa nyumba yako unayotaka na huduma zote za kijamii zinapatikana. E bwana, Maziku Maziku tena. Napatikana Chanika mwisho na kuletea vitu vizuri vya gharama nafuu, kama unavyoviona. Karibu sana ujipatie.